Simanzi imetawala katika familia hii ya Festo Maganga baada ya kuwapoteza ndugu watatu ambaye ni yeye mwenyewe, mke wake Maria Lubeleje na Anastasia Ngalai ambaye ni mama mkwe wake.
Nilipigiwa simu kuwa kuna mtu amepita hapa akakuta watu wamedondoka wawili wakiwa wamejeruhiwa na visu. Nikachukua pikipiki mpaka sehemu ya tukio, tukaja tukaona kweli miili miwili imedondoka. Baada ya dakika 5 nikawa nimesimama hapo, nikaona watu wanakimbia kuelekea kwa mwenyekiti. Nyumba ya mwenyekiti iko upande huu huku. Kupita dakika 5 akasikia wamemkamata baba mwenye nyumba, naye pia akamuua akafa hapo kwa hapo.
Jirani wa familia hii anaeleza mkasa ulivyokuwa.
Kasema bwana unisaidie, sasa hivi mwenzako mimi nimechanganyikiwa. Umechanganyikiwa, umelewa au umechanganyikiwa vipi? Kasema nimechanganyikiwa tu pamoja na kulewa, lakini na nimechanganyikiwa. Wewe geuza ng'ombe zako unionyeshe njia ya kwa mwenyekiti, halafu na mengine nitakwambia. Basi tukaanza kuswaga ng'ombe. Akasema bwana, sasa hivi unavyoniona nimechanganyikiwa, nimeua mke wangu na mkwe wangu yule ambaye amemzaa mke wangu. Nimeua watu wangapi? Wawili. La, hivi unasema kweli? Kasema eh. Kwa tatizo lipi? Bana, mimi nimechoka na matusi, wao wananitukana, wananichangia na mkwe wangu na mke wangu, nimeamua kuwaua.
Mwenyekiti wa mtaa wa Seguchini kata ya Nala anasema baada ya marehemu Maganga kufanya tukio hilo alijaribu kutoroka, lakini wananchi wenye hasira kali walimuwahi na kumshambulia na yeye kupoteza maisha.
Nikaona watu wanakimbia wanaelekea huku. Kulikoni? Wakasema hawa wameshamuona mjeshi ambao amewaua wale watu. Basi sisi tukaanza kwenda taratibu. Baada ya kufika kule nyumbani kwangu, nikakuta kumbe mjeshi sijui alikuwa amekimbilia kule nyumbani kwangu, nikakuta wameshamuua na wameshatawanyika watu wote.
Hapa ni mtaa wa Seguchini kata ya Nala ambapo walikuwa wakiishi marehemu Maganga na mkewe, na nyuma yangu ni kibanda cha jiko ambacho kimewahi kutumika kwa ajili ya kupikia chakula, lakini pia ndo sehemu ambayo inadaiwa kufanyika mauaji ya mke pamoja na mama yake mzazi. Kinachosubiriwa hivi sasa ni taratibu za mazishi ambapo mke na mama yake mzazi wanatarajiwa kuzikwa eneo la Makulu ambapo ndiko kulikotengwa msiba, huku mume akitarajiwa kuzikwa hapa katika mtaa wa Seguchini kata ya Nala. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.